Ndugu zangu, na imani mtakumbuka jana tarehe 27 katika wilaya ya Bukombe tulipata tukio moja kubwa sana ambalo kwa kweli ni la kihistoria. Ni janga ambalo lilitokana na mvua zilizonyesha na baada ya radi kupiga na kusababisha madhara ya baadhi ya watoto wetu kuweza kuathirika, na wengi wao walilazwa hospitalini kwa ajili ya kupata huduma na wachache sana waliweza kupoteza maisha. Katika tukio lile watoto 7 waliweza kupoteza maisha yao na tuko nao tena. Na vijana hao ambao walifariki siku ya jana ni Eric Martin Bugarama, alikuwa mwanafunzi kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 18. Mwingine ni Eric Emmanuel Akonai, mwanafunzi kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 18 pia. Na mwingine ni Nikas Paul Tompoli, kidato cha tatu, umri miaka 17. Mtoto wa nne ni Peter Mkinga Manyanda, kidato cha tatu, umri wa miaka 18. Wa tano alikuwa ni Gabriel Daudi Makoye, kidato cha tatu, umri wa miaka 17. Wa sita alikuwa ni Asteria Leonard Mkina, huyu ni msichana mwenye miaka wa kidato cha tatu na umri wake ulikuwa ni miaka 16. Na wa mwisho katika orodha yetu ni Doto Marco Masasi, na yeye pia kidato cha tatu, umri wake ni miaka 17. Wote miili yao imehifadhiwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe, na kama tulivyotamka jana kwa maelekezo ambayo tumepata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba mazishi ya watoto hawa yatagharimiwa na serikali. Kama serikali tutafanya mazungumzo, mawasiliano na familia zote za wafiwa, na wametukubalia kwamba wako tayari kufanya mazishi ambayo yatasimamiwa na serikali, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba mazishi yafanyike siku ya Alhamisi tarehe 30, na tutafanyia shughuli ya kuaga ndugu zetu itafanyika katika shule ya sekondari Businda ambako watoto hawa walikuwa wakisoma pale, ili kusudi watoto wenzao wote waweze kushiriki, ndipo mahali ambapo tukio liliweza kutokea. Na shughuli hiyo itaanza saa 3 asubuhi katika viwanja vya sekondari Businda. Na baada ya kumaliza pale, kwa kuwa hawa wanatoka sehemu tofauti tofauti, wapo ambao watasafirishwa kwenda kufanya mazishi kule wanakonya asili ya kwao, na wapo ambao watazikwa ndani ya wilaya ya Bukombe na katika kata mbalimbali. Sasa baada ya hapo, wale ndugu wa karibu wa kila mfiwa wataweza kwenda kushiriki kwenye mazishi ya ndugu zao katika maeneo ambayo wanapowastiri kama nyumba yao ya kudumu. Nirudie kutoa wito kwa wananchi wote wa Bukombe, tuendelee kuwa watulivu, na kama mlivyoonesha jana, wananchi wamekuwa sikivu, wamekuwa watulivu. Tuendelee kufanya hivyo mpaka siku ambayo tutamaliza zoezi zima na kuweza kuaga ndugu zetu na kuweza kustiri miili yao. Lakini vile vile nirudie kuwaomba kwamba tuendelee kuombeana sote, tuiombee nchi yetu ili kutuepusha na majanga kama haya yasiweze kutokea. Na imani Watanzania ni watu ambao wamekuwa ni wasikivu, ni waungwana, wanyenyekevu na wenye imani kubwa zaidi. Kutumia imani zenu kila mmoja kwa jinsi anavyoamini, tukiomba kwa pamoja, majanga haya tunaamini hayawezi kurudia tena katika wilaya yetu ya Bukombe na katika nchi yetu. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusudi aendelee Mungu kumlinda, kuendelea kumpa hekima zaidi na busara, kutuongoza na kuweza kutuwezesha kufikia tunapotaka kwenda. Nitoe wito kwa wananchi wote wa Bukombe, hususan kata zote ambazo ziko hapa jirani, siku ya Alhamisi tujitokeze kwa wingi kwenda kushiriki zoezi la kuwaaga ndugu zetu na kuwasindikiza katika nyumba zao za kudumu. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.